Kwa kazi kubwa mnaoifanya, lakini pia kuwafikiria watu kwa upana zaidi.
Asante.
Yeah, so big up.
Asante sana. Jans Tanzania, baada ya kushirikishwa hili na moja kwa moja ukasema hapana, mimi nitaungana na nyinyi na nitakuwepo katika kuwapa nguvu kwa msimu huu wa 4, Mwanamke Mwamba. Kwa nini moja kwa moja uliamua kuingia na kusema kwamba nitakuwa na nyinyi?
Mimi kwanza binafsi huwa napenda, naamini watu ndio mwanzo wa maisha na ndio mwendelezo wa maisha. Kwa hiyo hii ni fursa ndani yake. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba mwanamke mwamba ameshakutanisha na wanawake, ujue kwamba kwanza lazima ujue nguvu ya mwanamke. Mwanamke ana nguvu yake. Nafikiri wababa wanalijua hilo.
Haswa?
Nyumba bila mwanamke haiwezekani.
Haiwezekani.
Mwanamke ana vitu vyake yani special ambavyo ameachiliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke mwamba tayari ni neno ambalo kwanza lilisisimua. Mimi mwenyewe ni mwamba.
We mwamba kweli.
Sikubali kushindwa. Yaani nahakikisha ninachokitaka lazima kitimie. Lakini pia kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke mwamba nimeangalia katika taswira kubwa sana ambayo nimeamini kwamba nikija hapa tayari nakwenda kukutanishwa na watu wengi sana ambao wataenda kunisaidia na mimi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kitendo tu nimeingia hapa tayari nimekutana na sura mpya.
Kabisa.
Ina maana maisha yangu ni mapya. Huwezi kukutana na sura mpya alafu maisha yako yakabaki ya zamani. Amini kwamba Mungu amekutanisha na vitu vipya, basi na maisha yako yanakwenda kuwa mapya.
Kuwa mapya.
Kwa hiyo hiyo tu nimesema tena, narudisha pongezi kwenu kwa hiki kitu kikubwa ambacho mmekifikiria na kukifanya, hasa kwa hilo jina ambalo kidogo limetikisa, sio jina la kawaida.
Mwanamke mwamba.
Mwanamke mwamba. Yeah, so
Sawa. Sawa bwana. Jans Tanzania, najua tutajua mengi kuhusiana Jans Tanzania. Ni mtu mwingine anasikia kwa nini Jans Tanzania ni nini?
Jans Tanzania kirefu chake ni jali afya yako. Jali afya yako kwa kutumia hizi supplements, yani tiba lishe.
Aha.
Kwa ukisikia Jans Tanzania, imewekwa tu Tanzania, lakini pia inaruhusu hata watu wa nje.
Okay.
Lakini ile neno Jans ni jali afya yako kwa kutumia zile supplement. Yeah, yani tiba lishe.
Aha. Okay. Sawa. Hii sasa tumeelewa. Najua tutaendelea kujuzana vizuri kwa sababu bado tupo, ndio kwanza tumeanza kazi, tutayafahamu mengi sana.
Yeah.
Kutoka New Vision tupo na Winifrida Kulanga. Karibu sana.
Asante sana.
Nafanya chochote